Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Naitwa Godfrey Ali. Ajali imetokea Msamvu, imekuja hapa, gari imetoka pale, imekuja mwendo mkali, chuma ilikuwa inaburuzwa chini, inabidi si wa bodaboda wanabidi wamshtue watu. Oa, simama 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 simama, jamaa hataki kusimama, inabidi tumfukuze na bodaboda ndio akaja kusimamia hapa.
Naitwa Ramadhani Kitwala, ni mwenyeji wa Dar es Salaam, lakini wakati nashuka tu stendi hapo ndio nikaona tukio hili. Jamaa katoka spidi na gari yake huyo, na mwenye pikipiki naye alikuwa mbele yake, kamgonga. Baada ya kumgonga hakusimama, pikipiki ile ikawa imeingia uvunguni, kaiburuza pikipiki kuanzia geti la kutokea magari mpaka huku, na bodaboda wakawa wanamkimbiza. Bahati mbaya na bahati nzuri, pakawa na lori linatokea maeneo ya Dodoma huko, ndio likamkinga yule dereva wa ile gari iliyoleta tukio. Baada ya kumkinga, ikabidi sasa ashindwe kukimbia, ikabidi sasa na raia na bodaboda wote wakajaa pale, ndio kujaa pale na kumtoa kwenye gari ili tumoje vizuri. Sasa yule baada ya hapo hapakuwa na askari yoyote. Askari amekuja baadaye kidogo. Amekuja askari baadaye kidogo, wakaongeza nguvu kidogo kumkinga na yule jamaa, kwa sababu raia walikuwa wameshachukia. Kwa sababu gani? Yule dereva hakuwa muungwana, kwa sababu baada ya tukio lile alipaswa akimbilie polisi au asimame kidogo ili kwa ajili ya kujinini. Yeye akaamua kukimbia na kuiburuza ile pikipiki ikaingia uvunguni mwa gari. Pikipiki imeburuzwa kuanzia Msamvu mpaka hapa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.